Baada ya wiki 13 za ushindani mkali, kombe la raga la Kenya Cup litaingia katika mkondo wa nusu fainali wikendi hii, huku timu nne zikitarajiwa kung'ang'ania nafasi ya kushiriki fainali. Timu ya KCB itachuana na chuo kikuu cha Strathmore. Mabingwa watetezi Top Fry Nakuru watakuwa wakitafuta nafasi ya kushiriki katika fainali kwa mwaka wa tatu watakapochuana na Kabras Sugar hapo siku ya Jumamosi mjini Nakuru. Robinson Okenya anatuarifu zaidi.
Baada ya raundi ya kwanza ya mechi za Kenya Cup, ushindani mkali unatarajiwa wikendi hii katika nusu fainali. Baada ya kulaza timu ya KCB RFC alama 23-20, mabingwa watetezi Top Fry Nakuru watakuwa wenyeji wa Kabras Sugar mjini Nakuru. Chini ya uongozi wa Dominic Habimana, Wanyore wanatumai kufuzu fainali za kombe hilo kwa mwaka wa tatu sasa, huku azimio lao kuu likiwa ni kuhifadhi taji hilo. Kabras Sugar ambao wanashiriki kombe la Kenya Cup kwa mara ya kwanza wamewashangaza mashabiki wa kombe hilo kwa matokeo yao bora. Licha ya kulazwa na Wanyore katika raundi ya kwanza, Kabras watakuwa wakitafuta ushindi na kushiriki fainali kwa mara ya kwanza. Katika nusu fainali nyingine, KCB RFC watachuana na chuo kikuu cha Strathmore. Wanabenki hao ambao walishindwa mechi yao ya mwisho kwa kukabiliana na Nakuru wananuia kushiriki fainali za kombe hilo kwa mara ya tatu sasa. KCB ambao wamekuwa na msimu wa matokeo bora wataangazia kuendeleza msururu huo dhidi ya Strathmore. Baada ya kushindwa mechi zao tatu kabla nusu fainali, timu ya Strathmore italenga kuboresha matokeo yao dhidi ya wapinzani wao KCB. Licha ya kulazwa na KCB katika raundi ya kwanza, vijana wa Mitch Ochola wanajitahidi kufuzu fainali ya kombe hilo. Billy Odhiambo, Tony Owuor na Mike Wanjala wanatarajiwa kushiriki mechi hiyo. Robinson Okenye, KTN Michezo.